Na uwezo wa kuishi na mwanamke yeyote hapa Tanzania hata kama anapenda hela na nikamu afford. Done. Vitoto vya 2000, vitoto vya 2000 vina mabala. Ulevi kwao mbona ni kitu cha kawaida sana. Ni Mungu wake atiye juu anayevilinda.
Vitoto vitu
Vya 2000. Alafu inaingia verse inakwambia, huyu mtoto kama mzima ni mtoto au mtu mzima, kichuguu kama mlima, bati yake kankuta tamaa sina, eti
ai
ata wakaka havitaki vinataka wa baba, eti kupendana pendana hawataki wanataka sasampa.
ninataka wa baba.
Kuna baadhi ya comedian, sio wengi, hata wanaweza kufika kama hata watano ambao tayari washatoka kwenye ile level ya kwamba tunafanyaje kitu, weka hela mezani tufanye kazi. Na watu wanaweka hela kwa sababu namba zipo.
Okay.
Mtu ni creative kwenye vitu anavyofanya, mtu anapush kitu chake kinaenda.
Okay.
Kwa hiyo kuna mtu kama TX Dula, kuna mtu kama Leonardo, kuna mtu kama Eliudi, kuna mtu kama Steve.
So hapo tuna TX do. Okay. Okay.
Wangapi hao?
Wanne bado mmoja.
Mimi nijitoe kwanza, si ndio?
Wewe si ndio umesema mfalme? Mokozi, uguswi.
Niacheni. Na of course mwingine anapata hela. Sema yeye sasa hivi hajiweki kwenye comedy. Anajiweka kwenye content kiredio.
Sasa hivi kuna wimbi kubwa sana la watoto wa 2000, though washakuwa wakubwa hivi, wana miaka 25 sasa hivi, watoto wa 2000. Watu wamewaandama sana mtandaoni, na moja kati ya watu ambao wameunga tela la kuwaandama watoto wa 2000 ni zaidi yao pamoja na Ndaro. Ndaro bana amekuwa ni mtu. Anyways, niko na Ndaro guys. Niko na Ndaro na yeye mwenyewe atajielezea vizuri kabisa the idea. Unajua Ndaro amefanya ngoma, mimi nilikuwa nasikia sasa mbona kama kwaya Mtakatifu Cecilia. Kumbe ni wimbo bana. So nataka nijue the idea ya kuja na wimbo wa namna hiyo, kinachozungumziwa huko ndani, lakini mapokezi pia ya Wakatoliki yamekuwaje? Kuna negative comments au positive? Nataka tu nisikie kutoka kwa Ndaro, lakini pia tupe updates. Amekuwa kimya sana kwenye mambo ya mahusiano. Karibu sana, hii ni E-Talk ya Rick Media. I'm your girl Sarafina Jerry. Of course, niko hapa na Silent Ocean, Simba wa Bahari. Ukiagiza nao haujapoteza, na niko na
Ndaro Mjeshi Kikofie.
mjeshi kikofia. Nitaka niseme lile alokupa mzazi wako, nikakumbuka brand imegoma.
Lipi? Jina gani? Masatu Amon Ndalo.
Nimeogopa.
Ila Masatu yani jina limekaa kiwake.
Uko poa?
Niko poa ndugu yangu.
You look fine yourself, like angel fulani hivi na nini.
Yeah, okay. Vitu fulani hivi.
Ile ya nini jamani umetoa?
Zenyewe zipo.
Kwa nini uziachi? Msimu wake umepita?
Naziachiaga mara moja moja, yani kuna maeneo yake ndo naziachiaga.
Ah, hapa sio eneo lake.
Zipo. Hapa inabidi tuweke kepo fulani hivi, ila zipo, naweza ukachungulia hata kidogo sana hizi huko.
Ah, ya.
Kwa hiyo
Sema hazijafanyiwa service.
tuzihold kwanza.
Karibu sana bana kwa mara nyingine tena.
Asante ndugu.
You good?
Na shukrani sana. I'm good.
Vitoto vya 2000. The idea, I like kile kilichoongelewa kule ndani kwa sababu ni kama kukemea. Yani imewasilishwa kwa namna hiyo, ila ni kukemea kwamba mnachokifanya sio sawa.
Yeah, kabisa.
The idea ni wewe, ni Zaid, maana Zaidi alianza unazeeka tafuta bwana, si upende wa wimbo.
Tafuta bwana kiongozi.
Sasa hivi tena kukaa kwenye project yako ni kama na yeye, hata ile unazeeka tafuta bwana ni ameweka kama kwaya. So kuja na hii unasema okay, Ndaro pia unafanyaga za namna hii kama unazingua ila uko serious.
Okay, kwanza idea alikuja nayo zaidi.
Lazima yule mbaya sana yule.
Yes, unajua ni mtu fulani ambaye huwa ana idea vya mieusho mieusho sana ambavyo vina make sense.
Akere watu tu.
Yani ni vimieusho lakini vina make sense. Unaona kama idea yake kwanza anasema unazeeka tafuta bwana.
Kuna haja ya kuirudia rudia hiyo ngoma Ndaro?
Alikuwa ametarget watu kama nyie ambao mnajifanya hamtaki mahusiano, si ndio?
Kwa nini sasa unasema watu kama nyie? No, mimi ni mtu na heshima zangu kwenye mahusiano.
Ndio, kwa hiyo ukiwa na heshima ndio hutaki bwana.
Kwenye mahusiano.
Uko kwenye mahusiano lakini hujui anahusiana na nini.
Wewe mwenyewe amekushinda. Tutakuja huko.
Mimi hajanishinda mbona.
Ndio jina lako sasa linakuja. Yaani ni jamani.
Ya nini? Umeona bwana, kwa hiyo idea alikuja nao zaidi.
Kwanza hata yule anazeeka tafuta bwana ile alivyopata ile idea asharekodi anakaribia kutoa, alinitafutaga akaniambia bwana, nyie kidogo mambo ya social media mnajua mnapitaga engo gani, mnafanya vitu gani, unajua zile. Akaniambia mimi uko sipogo sana, kwa hiyo unaweza ukanisaidia hata strategy tujue tunaitoaje hii nyimbo. Kwa hiyo tukajaribu kupangia pangilia tunafanyaje namna ya kuitoa vitu kama
Kumbe ulihusika? That's nice.
tunapangia pangilia hapa tunaifanyaje namna ya kuitoa nini vitu kama hivyo. Baadaye nyimbo ikawa imetoka. Ndio maana hata mtu wa kwanza kufanya challenge nilikuwa mimi, nilikuwa tumevaa kama yo, nikawa na mention majina ya watu.
We si mieyusho, we mieyusho tunajua.
Nikawa na mention majina ya watu pale ambao natakiwa watafute mabwana.
Mabwana.
Kwa hiyo ikawa imeenda hivyo, ikaenda vizuri kabisa. Sasa baada ya hapo tukawa tumepotezea, mimi nikawa nimeendelea na mitikasi zangu. Ila akaja akapata idea nyingine, ndo akanicheka akaniambia sema idea niliyoipata hii. Yaani sasa hivi natamani kwamba tusaidiane strategy namna ya kuitoa, ila uingie kabisa kwenye nyimbo.
Kwa hiyo ngoma ni ya Zaid featuring Ndaro.
Featuring Ndaro.
Okay. Okay. Kilichozungumziwa ndani sio kibaya, lakini ni kama ni Bongo Fleva lakini biti ya kanisani na nini. Anaipenda sana Juma Koba. Ameimba sana leo. Comments mnazopata ni zipi?
Cha kwanza tulichozingatia, kuna vitu unajua ambavyo vinawakilisha dini fulani. Unaona labda mtu ukianza kupiga mara sala za Bwana hapo unawakilisha dini, si ndio?
Sisi, yeah.
Ukipiga sijui nini, Wakatoliki wana nini zile?
Rosalia au ni?
Yaani vitu fulani ambavyo ni identity ya dini.
Kama nyinyi ule wimbo wenu ni Katoliki?
No, nakuja huko. Usitake kunichonganisha na watu.
Nauliza. So nimethibitisha.
Yes, kuna vitu ambavyo ni identity ya dini fulani. Ukija labda kwa Waislamu kuna vitu ambavyo ukigusa unaona umegusa dini.
Unaona kabisa. Yeah.
Lakini tukija kwenye swala la music, beat, si unanielewa? Ile ni kitu ambacho kimetengenezwa tu. Sema Wakatoliki waliwahi kutumia melody kama ile. Beat haijawahi, sio la nani kabisa. Sema ilivyoanza vile vinanda mwanzoni ndio vinataka kufanania. Kwa hiyo unapozungumzia beat, si unanielewa? Kick, si snare ni vitu ambavyo vinatengenezwa studio. Tuendelee. Okay, ukizungumzia kitu kama beat.
Nataka Sosi aniitie Antoni. Antoni ni mwanakwaya. Sasa Antoni ndo aje aniambie kuhusiana na ngoma ya kina Ndaro. Kwa sababu Antoni ni mwanakwaya, yeye ndo ataniambia hiyo ngoma ni ya Katoliki au ni mmechukua.
No. Sio
Nilikuwa nasema tumuite Antoni. Antoni ni mwalimu wa kwaya, kanisa la Bikira Maria. Ni Goba kule?
Goba Maria.
Goba?
Goba Maria.
Goba Maria. Okay. So tulikuwa tunaongelea wimbo wa Ndaro na Zaid, vitoto vya 2000. Muona anavyoniangalia kwa huruma. Antoni huyo hapa, Mr. Anton William Charles.
Na
Karibu sana. Usogelea mic. Antoni, uko poa?
niko vizuri sana.
Kama kaa. Ndaro mjeshi kikofia umemuona?
Nimemuona swaibangu.
Kwa vile hajavaa kikofia chake chekundu.
Swaibangu.
Swaibako.
Ila kimemtoa da, kimetoa vizuri.
Huyu ana sio Yamal. Huyu anaitwa ya nini jamani?
Inampendeza yote yote yanamfaa.
Antoni, umeusikia wimbo wake hapo ameplay Vitoto vya 2000.
Nimeusikia. Yeah.
Anasema sio, hauendani kabisa na wimbo wa kanisani.
Unaendana melody hiyo beat aliyotumia, hata kama ni muumini wa kawaida ambaye sio mwimbaji. Ukisikiliza tu unaanza kujua kwamba unajua kabisa ni wimbo gani unafuata.
Muumini wa kanisa Katoliki. Ni wimbo gani?
Kilindi cha moyo wangu.
Sogelea mic, sogelea mic.
Ni wimbo unaoitwa Kilindi cha moyo wangu.
We Ndaro, unalijua hilo?
Kilindi cha moyo wangu. Nalijua. Ndio maana kwani mimi sijaimba kuhusu kilindi mle ndani.
Wimbo. Sogelea mic.
Mimi sijaimba kuhusu kilindi mle ndani. Kwa hiyo kilichofanya
Hauna kilindi moyoni.
ndio maana tayari naitoa kwenye engo ya kwaya kwa sababu tayari mimi nilivyoongea vitu vingine.
Lakini mmechukua baadhi ya vitu.
Yaani tulichokifanya ni tulifanya creativity ambayo inaweza ikafanya kitu kikawa cha tofauti. Ni kitu gani? Of course hata ile nyimbo unaweza kaita tu kwaya kwa sababu inakemea pia. Inakemea vitoto vya 2000 viache tabia mbaya.
Inakema.
Huoni kabisa hata Mungu mwenyewe ananibariki kwa hilo.
Antoni, una lolote la kusema kwenye hilo? Sogelea mic.
Mimi sina lolote la kusema zaidi tu ya kumpongeza kwamba amepiga hatua. Ni hata muumini anaweza akajua kwamba hiki kinachokuja hapa kinachoimbwa labda ni kwaya. Kitakachokuja kumbadilisha ni yale maneno ya pale na maneno ya ule wimbo.
Anakemea tabia za vitoto vya 2000.
Yeah.
Wewe una tabia za vitoto vya 2000 ambazo unazichukia?
Kwa
Au hujajikita navyo sana?
malezi ya sasa hivi na ya zamani tofauti. Kwa hiyo hata tabia zile haziendani. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo anaviongea mle, japo sijausikiliza vizuri sana, lakini una maadili fulani.
Una maadili.
Yes.
Kwa Kwa hiyo umeubariki.
Wewe lengo lako unataka niue, umeumbuka.
We sina kutafutia utetezi. Ndugu yangu, mbona tena familia unaikana?
Wewe kwanza mwiteni Antoni aje amshambulie huko.
Anton, nashukuru kwa muda wako.
Asante sana.
Asante.
Shukrani sana ndugu yangu.
Pamoja sana.
Da, asante sana. Tumemuumbua huyo.
Wewe ulikuwa unakataa wimbo uhusiani kabisa na mambo ya kanisani. Ndio nakwambia mbona huu ukiusikiliza kama Wakatoliki?
Yaani unataka kufanana, lakini huu wimbo kama alivyoongea Bwana Anton una maadili, si unanielewa?
Anton.
Ni nyimbo yenye maadili na ndio maana imependwa sana kwa sababu na imeenda sana kwa sababu ni kitu ambacho kila ndoto ya kila Mtanzania ni kukemea maovu, ushanielewa? Lakini ajua anakemea kwenye engo gani.
Ipo.
Sasa mimi kama msanii ni lazima niwe msemaji wa jamii kwa ujumla, ushanielewa? Kwa hiyo mimi kama mimi nikavaa uhusika, ikabidi nifanye. Siku hizi hata mtu akitaka kutangaza kitu, anaanza kwanza na vitu vingine afu anaingiza tangazo mbele, hawezi kwanza na lile tangazo.
Kwa sababu watu hawataki vitu direct.
Hataki vitu direct. Kwa hiyo hata mimi nikawa naanza kama hivyo, mtu Ndaro anaimba kwaya afu ghafla anabadilisha vitoto vya 2000.
Kama tuko kanisani. Vi.
Kwamba ni viseme, ila kama vile vitoto ningeanza kuvisema mapema kabla ya kuanza kuvitengenezea tension huko, vilikuwa havisikizi. Kwa hiyo ni moja kati ya creativity ambayo nimeitumia, tukaona hapa.
Sema big up. Big up.
Yeah, for real. Thank you.
Comments gani unapata? Ni positive au negative au zote?
Watu wananipongeza sana, watu wananipongeza, wanaona ni mtu ambaye nipo active, ni mtu ambaye ni creative, ni kitu ambacho mtu hajawaza.
Eti wimbo wa watu ndio kinasema watu wananipongeza.
Yeah, kunipongeza lazima. Kwa sababu gani? Ngoja nikwambie. Kusema ngoja nichukue hiki kitu, nikitwist hivi, nikifanya hivi, nitengeneze hivi. Hiyo nayo ni akili, ushanielewa?
Sasa wimbo wako wa zaidi.
Ah, wimbo ni wa zaidi, lakini we ina maana studio mimi sikuwepo.
We jua wa kwetu. We jua wimbo ni wetu.
Yaani kwa hivi ngoja nikuonyeshe Sarafina. Labda kama tunatengeneza project mimi na wewe, si ndio? Tunakubaliana project ni ya nani? Labda project ni ya Sarafina. Hata kama tutatengeneza wote yote, mimi nikiuliza nitasema ni ya Sarafina. Ushanielewa?
Lakini tumeshirikiana. That's nice.
Mfano ndio maana unaona vitu kama labda mfano kama ile verse, mfano kama verse yangu nimeandika yote mwenyewe. Andika verse yangu yote, kila kitu nikaingiza kila kitu. Ila mtu akiniuliza nasema tulishirikiana studio tukafanya ngoma.
Oh yeah. Oh yeah. That's nice.
Yaani tayari ni ngoma, ni ya Zaid, mimi nimeweka kama
Yaani wewe usitake kujua asilimia za huyu alizofanya au huyu. Wewe jua ngoma ya yetu.
wewe leo ni yetu. Vitu kama hivyo.
That's nice.
Kwa hiyo yes, kushauriana bana, hapa tutoe hiki na hapa ikae hivi. Hapa kwa the way mimi na uzoefu wangu wa social media, hiki ndo kianze mwanzo. Unaona vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunashirikiana vitu vingi sana mpaka kitoka kitu kizuri.
Oh yeah.
Na of course bila kusahau mimi mwenyewe muziki naujua sasa hivi. Yaani nikisikia nyimbo najua hii ni hit, hii sio hit.
Hey. Hey. Hello.
Wewe uogopi mtu na hit kibao hapa. Yaani
Haya, tutajie hizo hiti zako bwana, ya nini jamani?
nimetoa nyimbo inaitwa Nimpe Nini. Nifanya kontawe nimpe mbamba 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 ili hit ile. Ikatoka hiyo. Nimefanya ngoma inaitwa Haupendwi. Hasa ukweli tusiseme, hakuposti anaposti meme.
Na G-Boy. Sema ile kali.
Si unaijua ile?
Eti unaremba sauti.
Oh, ameshakuwa msanii serious siku hizi.
Ehe, nyingine.
Yaani kilichobaki sasa hivi mnashangaa tu na media yangu ni mtangazaji. Yaani nafanya kila kitu. Baada hapo ni
Inakuwa inaitwaje? Inaitwaje hiyo media?
Yaani vita umeanza.
Masatu Media.
Yaani sasa hivi ni kufanya chochote kitoka hapa ajitupa kwenye masiasa kinishinda, wao washangaa Ndaro amejiunga na JWTZ. Yaani vyovyote. Yaani nikiweka kiasi kwamba nipumzike nimechoka. Yaani nataka ifike uzeeni mpaka nasema nilifanya kila kitu.
Alo. Yaani utajiri sikupata ila nilijaribu kila njia.
Kwa hiyo mimi nachoamini Mungu mimi amenileta kwa kusudi hapa duniani. Kwa hiyo lazima nikamilishe kusudi lake.
That's right.
Alafu kuna story moja sijawahi kuambiaga. Unaona mimi kuna kitu ambacho kinanipaga hasira sana ya kupambana. Naamini mimi Mungu ana kusudi na mimi kwa sababu mimi kwa siku nilikuwa nimekaa na mazangu. Nikawa naongea naye ananiambia alivyozaga mtoto wa kwanza. Mimi kwa mamangu ni mtoto wa pili.
Okay.
Alivyozaga mtoto wa kwanza, alivyokuja kuzaa mtoto wa pili,
Ambaye ndo wewe.
kabla ya mimi akawa amepata matatizo.
Okay.
Kwa hiyo akawa sasa sijui ilikuwa ni shida gani, ila kuniambia shida gani.
Miscarriage. Okay.
Si ni mambo ya ukoo, si manini. Akaingia kwenye tatizo moja, akawa akizaa mtoto anafariki. Ushanielewa? Kwa hiyo alivyozaa mtoto wa kwanza fresh, alivyokuja wa pili akawa anafariki. Anazaa mwingine anafariki. Anazaa mwingine anafariki, ndo sasa akaenda kwa, sio alienda kwa waganga, sio alienda hata mimi sijui. Vyote hakutaka kuniambia mambo ya ukoo, kwa akaenda kutafuta tiba.
Kutafuta tiba.
Kuna dawa akapewa hiyo tiba. Alipopewa hiyo tiba, sasa ndo akasemaje, tubeti. Kajaribu tena tuone huyu atakufa pia na yeye.
Ndo akaja sasa, ndo akanizaa mimi.
Hapo ndo anakuja yule mwamba huyu hapa, te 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 te.
Tin, tin, tin. Nikagoma kufa. Yes, ndo nikawa mimi, ndo mpaka leo.
Kwa hiyo umekuja kwa kusudi.
Kwa hiyo mimi nikifikiria hiyo kitu naelewa kabisa walikuwa wanakufa, nilipofika mimi sijafa. Kwa hiyo Mungu anakusudi na mimi hapa duniani. Kwa hiyo lazima nitimize kusudi lake, haijalishi ni kusudi gani. Hata kama kusudi lake nije nihangaike, basi nihangaike kweli.
Yaani litimie.
Kama kusudi lake nitajirike, basi nitajirike kweli. Kama kusudi lake niwe star, basi huo star ni upate kweli ambao unautaka.
Basi niwe
Unajua yani kwa lolote mpaka nitimize kusudi la Mungu, kwa sababu nisipolitimiza nitaulizwa huko juu.
iwe kwa mahusiano, iwe kwa kazi, iwe
Mama yako alikuwa na tatizo hili, wakaenda, ulipofika wewe tukastop, ukawa hai. Kwa nini ulitimiza kusudi? Na epuka hilo swali sana siku ya mwisho huko juu.
umekuwa ukiliepuka sana.
Ndio maana napambana sana. Kwa hiyo kuna vitu mimi vinanipaga sana hasira, ndio maana unaona kama sielewekagi, kila sehemu nipo napambana nini.
Yaani Ndaro, kuna muda unataka uwe serious, uelezee situation. Kuna muda unaondoka, yani uelewe. Unajua kuna muda nataka nitulie na mimi niwe na simanzi.
Ah, wewe.
Tena unarudi kunichekesha.
Mimi sitii huruma. Haina kutia huruma hapa.
I say.
Yani
Okay. Vitoto vya 2000 ni project ambayo ina wachekeshaji wengi kwenye video. Nimemwona Zaboy, nimemwona Baba Anjera, nimemwona yule mama ambaye analeaga vibenteni wa Sinza.
Tix Dula, yeah. Wasinzo.
Nimeona wengi sana.
Kina Obama.
Hivi mnakuwaga mnalipana kweli au ni ushikaji tu?
Uzuri comedian tunashirikiana kwa vitu vingi na tunahitajiana kwenye vitu vingi. Kwa hiyo kuna mimi nikiona project yangu hivi, siwezi kusema nitawalipa kwa sababu kuwalipa ni uongo.
Steve tunajua huwezi mlipa yani. Huyo ndo 100%.
Hata wengine sina uwezo huo wa kuwalipa. Sasa mtu aje anakuambia nipe milioni 3. Milioni 3 una comedian 10.
Utatoa wapi?
Kwa hiyo milioni 30 tu cast.
Ah, no, kama unakumbuka vizuri ulielezea vizuri mapato yako kwa mwezi.
Haijalishi. Ndio maana nakuja hapo. Milioni 30 tu cast, bado vitu vingine. Kwa hiyo kwenye kazi kama hivyo mimi niseme tu wananisupport. Ikitokea labda kuna mtu anahitaji mafuta, tunaweka mafuta, nini vitu kama hivyo.
Au wote wanatumia Subaru ya Dula wapitiane.
Ila au wakiamua wakaweza kwenye gari moja tu waje tukamsupport mwanetu, sawa. Kwa hiyo ni watu ambao mimi niseme comedian ndio watu wa kwanza mimi wananisupportigi sana kuliko mtu yeyote, kwa sababu comedian ni wabishi, yani unajua unaelewa mambo kwa brand, ila mimi nikiwastuaga tu kwa sababu ni familia yao wanakubali.
Sina wewe huo unatoka.
Kwa sababu na mimi pia kwenye vitu vyao na mimi najitoa.
Unajitoa.
Kwa hiyo niseme wanachokifanyaga kwangu mimi huwa ni support. Support, yani sio kwamba na yeah, for yeah.
Ni priceless, eh? Hauwezi kuwalipa yani. That's nice. Wakati tunaendelea mbele, niambie kuhusiana na kile ulichokizungumza kuhusiana na mapato yako. Ukachanganya ma Facebook, koma YouTube, sijui matangazo na nini. Nikaona hata watu wanakuambia hizo hela unazoonyesha ukiumwa usije kutulilia, unasema sasa nitakuja nacheka jamani. Lazima nije nilie eti nikawaombe Kenya kati maomboi mpo.
Yeah.
Ikoje hiyo?
Sasa kiuhalisia ni kwamba ni Watanzania wengi wanakusupport ukiwa hauna. Ukianza kupata hawataki. Sasa mimi binafsi sijui niseme mimi ni watu tofauti. Mimi napendaga mtu akinisupport, nikipata nije nimuonyeshe kwamba oya, juhudi ulioifanya nimegeni hiki hapa.
Nimepata.
Hasa ukuta unamuonyesha Mtanzania na kwambia we tulia uumwe uone. Kiuhalisia mimi narudia hii kauli, kiuhalisia mimi nikiumwa kama nahitaji mchango nitawaambia, ila kwa sasa kwa sababu sijahitaji huo mchango, acha kwanza mvione.
Hivi umekuja na gari chini? Ile nyeupe? Au umebadilisha?
Nimekuja na nyingine.
Nyingine? Kwani una gari ngapi?
Unajua ngapi?
Mimi najua moja ile.
Nazo mbili.
Hakika umepata. Tuonyeshe. Niambie.
Umeona sasa? Kwa hiyo mimi nikipata kitu lazima nje niwaonyeshe. Na kwa sasa hivi kwa sababu bado sijapata matatizo, siombi eti kwamba nichangieni. Ila in case nikipata na nikiona kabisa mimi mwenyewe sitoboi, wananchi wapo, wallahi nawaomba.
Hasa wanachokisema wenyewe ni kwamba wewe unaweza ukawa umefanikiwa umepata kabla yao.
Nawaomba.
Pengine hata wao walikuwa na kusupport lakini umepata kabla yao. Sasa ukiwaonyesha hivyo ni kama unawa disappoint kwamba nyinyi mimi nimepata, nyinyi bado.
Si wa disappoint na wa inspire kwamba hata yule zero anaweza kawa hilo. Yaani hamna kitu ambacho kinatia moyo kama kumuona mtu anavyopambana struggle, ana kitu anaenda mpaka anapata. Na mimi ha? Sasa kama wewe kumbe hamnaga connection kupata hela.
Wewe ndo unaichukulia hivyo sasa.
Mtu anaona kumbe hamnaga connection kupata hela, mtu akiamua kupambana anapata chochote kitu. Ushanielewa? Kwa hiyo mimi naona kama ni sehemu ya kuinspire hata watu ambao wanatamani wafike sehemu kama ile. Hivi imagine mpaka mimi labda stage nipofikia hata hapa, afu niwe nalia, hela hamna. Lini nitamshawishi mtu aje afanye comedy?
Ngoja tuiweke hivi.
Okay, labda tuzungumzie mapato yako labda kwa mwezi. Bado unapokea sehemu zote ambazo ulikuwa unapokea mwanzo? YouTube?
Nalipwa YouTube, nalipwa Facebook, nina kampuni mbalimbali nafanya nazo kazi.
Which we know kwa sababu tunaona unaposti.
Nyingi. Pia kuna deals za zile za hapa na pale.
TikTok haulipi? Hauingiagi live?
Sijai kuingia mimi live.
Sema wewe hujajikita sana TikTok, eh?
Yaani mimi TikTok sijajikita sana huko.
Sema kuna hela zako pia kule.
Siingiagi mimi live kwa sababu mimi ni mvivu kichizi. Yaani kukaa eti kwenye simu hivi hata dakika 10, Mungu wangu, eti tunaongea tu, tunaongea live. Mimi ni mvivu kichizi.
So kwa mwezi unaweza ukafunga kama shilingi ngapi?
Siwezi kusema idadi kwa sababu yanabadilika.
Yeah, figures zinabadilika, kwa mfano wakiwa wengi mwezi huu, wakishuka. Okay.
Inaendaga inabadilika badilika. Kwa hiyo ila ni hela nzuri of course, yaani uwezi ukawa kinyonge, ni hela nzuri.
Unajiweka kwenye tano bora comedians ambao wanaingiza pesa nyingi.
Tano bora ambao umeniweka mbali sana.
Okay, wapi unakaa?
Wewe ungeniweka hata kwenye mbili bora huko hivi.
Ambapo hapo unahisi mnakaa na nani?
Kwenye of course ngoja mimi nikutaje.
Kwa generation yako toa kina Joti kule.
Kwenye generation yangu ambao wanaingiza hela, ambao mimi najua kabisa huyo anapata hela. Sasa kama kuna watu wanawadai watajua wenyewe wakawadai.
Wewe ndo unadhani, kwani ukweli ndio uko hivyo?
Watu naniliu, yani kwenye list ya watu ambao mimi na uhakika kabisa wanatengeneza hela watano.
Wewe unadhani. Watano nitaje.
Kuna mtu kama Tex Dula. Tex Dula anapata hela. Yaani unajua watu wanachukulia vitu kawaida, ila Tex Dula anapata hela.
Yule utakuwa umemuingiza kwenye mashaka, maana anafanana na wakimbia madeni.
We, Tex Dula.
Kumtaja kama ana hela umemuingiza mashakani.
Tex Dula anapata hela. Unajua kwa nasema hivyo? Mimi nakwambia kwa sababu kuna baadhi ya comedian sio wengi, sio wengi. Hata wanaweza kufika kama hata watano ambao tayari washatoka kwenye ile level ya kwamba tunafanyaje kitu, weka hela mezani tufanye kazi. Na watu wanaweka hela kwa sababu namba zipo.
Okay.
Mtu ni creative kwenye vitu anavyofanya, mtu anapush kitu chake kinaenda.
Okay.
Kwa hiyo kuna mtu kama Tex Dula, kuna mtu kama Leonardo, kuna mtu kama Eliudi, kuna mtu kama Steve.
So hapo tuna TX du. Okay. Okay.
Wangapi hao?
Wanne bado mmoja.
Mimi nijitoe kwanza, si ndio?
Wewe si ndio umesema mfalme? Mokozi, uguswi.
Niacheni. Na of course mwingine anapata hela. Sema yeye sasa hivi hajiweki kwenye comedy. Anajiweka kwenye content kiredio.
Kiredio. List yote haina hata mwanamke mmoja.
Wewe sasa wewe unaniambia wanaopata, mimi wanapata hela nyingi.
Ah, no, nashangaa nasema kama hey.
No, kuna wadada wanapata lakini huwezi ukalinganisha na labda na huyu anavyopata.
Like, ila top top. Wow. So hapo sita. That's nice, man. Na kama wote ni gang gang yako, kwa hiyo uko pazuri.
Ni watu wanapata hela.
Maana ukizungukwa na watu wa hivyo.
Yaani ni mtu, unaona mtu kama TX hivi. Ni mtu ambaye unaweza ukamwambia hebu nielezee milioni 20 hapo na akakupa chapa nayo. Serious. Unajua mimi naweza kuambia vitu ukaona masiala. Hebu ngoja nikuonyeshe mfano. Ai, sema nisianze kufafanua hela za watu mwisho.
Utakuja kuelezea.
Serious. Mimi siwezi kuongea kitu kwa masiala. I'm serious. Wale watu wanapata hela. Wanapata hela.
Okay.
Hebu imagine, mimi nikutolee tu mfano. Ukitoka hapa enda kwenye page ya Tex Dula, angalia na makampuni mangapi anafanya nao kazi. Na comedian kwa hao list ndio kutajia, ndio watu ambao labda hata kama tangazo moja, uulize watu, kwani usiulize comedian, usiulize watu. Mfuatilie mtu anayefanya naye kazi, mtu ambaye labda mfano anafanya kazi na Tex Dula, anafanya kazi na Ndama, anafanya kazi. Muulize hivi, wewe kwa video moja mlipaga shilingi ngapi yule? Alafu ikapiga hesabu kwa mwezi labda anapost video ngapi. Unakuta labda mara nyingi comedian kwa mwezi anapost video, naona kutajia. Unakuta labda anapost video 4. Sasa uliza bei ya video hii.
Pa post.
Pa posti.
Okay.
Alafu nenda kajumlisha hizo idadi ya hizo video. Ukishapata idadi ya video, angalia na makampuni mangapi. Ndio utajua kabisa huyu mtu.
Kwani makampuni yote rate card ni moja?
Unakuwa na kadi yako unaituma tu.
Hamna kwingine labda unahisi labda hii itaniongezea kitu fulani, labda nipunguze kiasi fulani?
Ishatoka huko. Kwamba itaniongezea.
Mmevuka?
Yaani mambo kwamba eti nakupa ya time.
That's nice.
Ya time wakati mimi natumika. Kwa nini? Acha usinipe ya time.
Una followers wangapi?
Wapi Instagram?
Instagram.
Na 1,900,000 kama elfu sabini. Nibakiza kama pesa zingine milioni 2.
Kaka una kipengele. Ikitokea kwamba followers inatakiwa uwalishe, utawalisha nini watu milioni kaka?
Watakula tu hamna namna.
Subscribers
Subscribers na kama 600,000 hivi.
600,000. Ah, that's nice, man. Una kijiji chako.
TikTok ndo kama na milioni 2.5.
Basi baba tumekoma.
Kwa hiyo kwanza kitu cha kwanza mimi nilichokifanyaga kwenye social media zangu ni kipindi nafanya sanaa, niliamini ili nikue.
Kipindi unafanya sana? Kwani sasa hivi?
Kipindi ndo naanza sanaa, niliamini ili nikue natakiwa kuwa na nguvu.
Ah, okay.
Kuwa na nguvu wapi? Kwenye sehemu ambazo nitakuwa na upload kazi zangu. Kwa hiyo nikahakikisha in case ni account yangu nitaipambania ikue. Kwa hiyo nikaanza kupambania Instagram, sasa hivi naenda milioni 2, nikapambania TikTok na milioni 2.5 huko, nikapambania YouTube na subscribers karibia 600,000 huko, ni Facebook nilikuwa siitumii sana. Walivyoanza kulipa nimeanza kuipambania juu, sasa hivi na 500,000 followers.
Umekuwa mwazi sana ndugu yangu.
Sasa hivi na 500,000 followers. Kwa hiyo niko powerful of course. Kama nina jambo langu nikilipost kwenye engo zangu zote hizi, lazima liende.
Wewe sio mtu wa kushare share sana link.
Sijawahi. Eti namtumia mtu link hebu nani hizi? Sijawahi.
Unaamini kwenye watu ulionao.
Yaani mimi naamini kwenye kitu kizuri na watu nilionao ambao wananisupport mimi. Mimi maisha yangu mtu hata aje sijawahi mtumia mtu link. Kwanza mimi naonaga aibu eti nimtumie mtu link. Mungu wangu ataona kama namsumbua. Yaani siwezi hata robo.
Ila wewe unatumiwa. Nani anaongoza kwa kukutumia link?
Link za. Link za labda akiachia kitu.
Achana na Steve.
Steve hatumi pia.
Ah, Steve naye mna kariba moja.
Na hajawahi kutuma link. Tusiwataje tu lakini wapo.
Ah, unaoamudu. Sio ambaye ukimtaja atakumind.
Wapo washikaji.
Washikaji zako.
Tuache tusijisikia vibaya.
Au ni wasanii sana, so waigizaji.
Hata wasanii wanatuma mbona?
Wasanii sasa ndo wanatobolea huko kwenye kutuma linki.
Wanatuma link, ila mimi siaminigi sana kwenye link kwa sababu link ndio mtu anaweza kumtumia link akaona okay sawa nitacheki. Ndio imeisha hiyo. Ila kama ni kitu kizuri mkutana nacho kina promote huko, kinamshawishi pia kwenda kufuatilia.
Alafu anaweza akakutana nacho hata kama umemtumia linki, kama ni kizuri sana kutana nacho tu huko huko.
Yeah, anakutana nacho huko mbele kwa mbele.
So Ndaro, umekuwa na mwendelezo mzuri sana. Unajua kupata mafanikio na kuya maintain sio kitu kidogo.
Yeah, kweli.
Kitu gani hasa ambacho wewe unakizingatia? Maana kuna kipindi kwanza waigizaji hawa, wachekeshaji hawa wana magari, wanatoa wapi hela?
Kitu kikubwa mimi nachokizingatia ili niweze kumaintain, mimi nafikiri ni mtu ambaye sijawekeza kwenye unoma sana. Mimi nawekeza kwenye kulisoma game kwamba bado mimi ni msanii. Unajua mtu akishakuzoea una kipaji sana. Mtu ameshakuzoea tayari una kipaji, kwa hiyo we noma, kwa hiyo mimi huwa ni noma nikifanya vitu.
We ni noma yani. So what?
We noma, kwa hiyo hivyo imeisha. Kwa hiyo lazima utengeneze mazingira ambayo utakuwa uko yaani upo available, unaelewa? Kwa hiyo mimi naweza nikakaa, ndio maana hata mimi kwa mwaka naweza katrend hata mara 4. Heka heka mimi haziishi, mimi ni mtu wa heka heka sana.
Haya, anaitwa nani huyo mchezaji?
Lamine Yamal.
Ya nini jamani?
Kwa hiyo ni napenda sana mimi nifanye content ambazo zitanifanya mimi nionekane kuwa bora kila siku, lakini pia niwekeze kwenye vitu ambavyo vitakuwa vina engage na jamii.
Sema Ndaro, ile ni kali ile.
Ipi?
Ile ya nani huyo mchezaji unamuita?
Lamine Yamal.
Kali sana. Yaani sijui uliwazaje.
Inoma?
Ni kuna comment ya mtu niliiona kasa kama ni tangazo, huyu mtu wa marketing wa hii kampuni au wa creativity wa hii kampuni ni noma kabisa.
Haikuwa hata tangazo. Yaani ile tu nilikuwa nimekaa zangu, nilikuwa kipindi natoa nyimbo ya zamani, kwa nyimbo moja nilitoa inaitwa Zamani.
Naikumbuka.
Kipindi naitoa sasa, siku hiyo nimekaa hapo ofisini na bro wangu mmoja hivi, anaitwa Clay, kakake na mdogo wake Koi.
Mdogo wake Koe.
Nimekaa ofisini pale, nikamwambiaje kuna kitu kinanirudi kichwani kichizi.
Unamkubali mchezaji yule? Sema unafanana naye huwezi kuamini.
Lamine Yamal, namkubali.
Sijui ni mimi nimekuona naona hivyo.
Nimewalazimisha hadi mnaona hivyo ila hatufanani. Kwa hiyo mimi namkubali of course. Nilikuwa namfuatilia sana. Unajua mimi ni shabiki wa mtu kupata mafanikio akiwa mdogo.
Ah, okay.
Yaani mimi napendaga sababu mimi watu ambao kwa wananiinspire hizo naamini mimi naweza nikatoboa. Ni kina Dogo Janja, kina Slay. Yaani unaona vidogo afu eti vi star, unajua ile. Kwa hiyo ndio kwa ananihamasisha mimi. Kwa hiyo mimi ni shabiki wa watu ambao wanafanikiwa wakiwa wadogo. Kwa hiyo Lamine Yamal nikaona ana miaka 17. Ila ni star duniani. Kwa hiyo mimi kitu nikawa namfuatilia sana kiasi kwamba hata game ikicheza Barcelona lazima nje niangalie tu kwa vote vile mpaka nimuone dogo anavyokiwasha. Unajua ile mimi na feel proud.
Sema ile
Kwa hiyo baada ya pale tumekaa siku moja ofisini, mimi nikamwambia Clay, kuna kitu kinanirudi kichwani. Niambia kitu gani? Nikamwambia hebu ngoja. Sikumwambia nini, nikamwambia kuna jamaa mmoja anaitwa Salim, nikampigia, hebu nitafutie jezi ya Barcelona niletee, iandike Lamine Yamal afu weka namba 10. Hajui nataka niifanyie nini. Akaniletea ile jezi pale, nikaichukua nikatoka. Nikaenda saluni, nikaenda kwa jamaa nikamwambia, unaona hii picha hii? Fanya unavyofanya nitoke kama hivi.
Hajacheka.
Akaanza akawa kama maajabu. Unajua ni kitu ambacho hakijafanyika kibongo bongo. Kwa mtu anashangaa hii ndio leo amechanganyikiwa au? Anambia ndugu yangu wewe fanya nitokee hivi. Mimi najua na project gani.
Baada hapo ndo jamaa kaniseteta kamaliza pale, nikaingia kwenye chumba cha pembeni nikafanya kama ka photoshoot fulani pale. Napiga piga picha nini nikazipost. Kuanzia siku hiyo ikaondoka. Sasa imeondoka
Mtaani ulikuwa unatembea hivyo hivyo? Safi.
Ilivyoondoka kuna game ikafuatia ilikuwa ya charity ya golikipa namba 2 wa Yanga anaitwa nani yule Komen.
Okay.
Alikuwa anafanyia Kibaha Kibaha kule hivi. Kwa hiyo wakanipigia simu watu tundeni tundeni, tukaamsha tu.
Wewe unaenda kama
Tukaamsha. Tena kipindi hicho nilikuwa natumia gharama sababu nilikuwa naziweka. Nikimaliza mambo ya kushoot nazitoa. Natembea nazo kwenye gari.
Kweli.
Kwa hiyo nilikuwa nikiziweka, kuna mdada nilikuwa natembea naye ndo anatengeneza. Nikiziweka nampa 50,000 na nikimaliza nazitoa. Ikitokea content hapo tena namuita tena naweka tena 50,000.
50,000
Kwa hiyo ilikuwa inanilia gharama sana, ikaenda baadaye ikabidi nje ni design.
za moja kwa moja
Nilivyo design ndo nikawa yenyewe ikapungua kwenye 50,000 kila content. Nikawa kila wiki natoa laki kwenda kuzinaniliu.
kuzifanyia service.
Kuzifanya service. Nikaenda pale kwa cutting master.
Okay.
Kila wiki na lazima niandae laki. Naenda pale nafanyia service. Baada hapo ndo nywele zangu zikakua nikazidesign za kwangu kabisa. Ushanielewa? Kwa hiyo ilivyoenda hivyo,
Au ukaenda kuweka hadi bracelet.
oa zile bracelet nilizitoa. Sasa ni mimi wa kwanza nilikuwa naona labda kwenye bracelet unaweka vile.
We, zinauma zile.
Oa so poa. We ushakuziweka? Mimi nilikuwa najua nini kamchezo tu unajua ile. Nikaenda jamaa tena kuziweka akaniambia nikataja bei nikawa naharibia biashara. Ni milioni kadhaa of course.
Au staje. Ndo bei yake hizo.
Milioni kadhaa. Kwa mimi hivyo niambia nikamwambia wewe hebu kuwa serious.
Ulijua utani.
Mimi kababa mimi nataka vya kuchezea, wewe unanipigaje bei hivyo? Kwa hiyo tukashushana, akanipunguzia. Alivyonipunguzia akanifunga akaniambia wewe kwa sababu unataka vya kushutia, nikizikaza wewe utalala.
We.
Nikamwambia basi usikaze. Akanifunga tu nomo, hakukaza. Siku ya kwanza sikulala.
Ila bado zinauma.
Nakula kwa shida. Muda tu kuna muda umekaa hivi nasikia meno yanavuta tu. Yanavuta hivi meno. Kumbe kazi yake ni kukusanya meno kama mtu labda meno hajakaa vizuri. Wewe nimekaa siku ya kwanza, ya pili. Nikananilio nikatafuta kifunguo kwanza nikaukata kwanza ule waya nikauvuta. Nikangoa waya.
Vikabaki vile vidude.
Vikabaki tu vidude. Nimekaa bado na vyenyewe vina sipo comfortable. Vinanitesa nikiwa naongea.
Chakula kinaganda humo.
Wewe nikaanza kungoa mwenyewe, nikatoa ikabaki kama vidude vitatu, nikaenda hospitali nikatoa nikasafisha.
Ukasema nitaenda kama Yamin lakini bila hivi.
Nikasema sasa ya Mila ambaye hana blast. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo navifanyaga tu kwa ajili ya kuengage na jamii. Lakini kuja kwenye swala la content zinaendelea kama kawaida. Nafanya content zangu, lakini ninapofanya content lazima nitafute mazingira kuwa na engage na jamii pia. Ndio maana sometimes nafanya music, nafanya nini vitu kama hivyo, yani na mambo mengi.
So uwepo yani, uwe kama maji, huku nipo, huku nipo, mpira unacheza.
Yeah. Yeah, kabisa.
Ngoma yako na WHOZU lini? Maana tuna deserve kupata hiyo ngoma. I hope mnajua.
Itakuja tu muda si mrefu. Ipo ngoma moja hivi. Tena alinipa yeye mwenyewe nyimbo akaniambia tuue hii. Nitie verse ngoma moja kali sana ile. Nafikiri ikifika time tuta.
Ya kimieyusho mieyusho au serious?
Ngoma zangu mnazijua vitu fulani miausho fulani ambao lakini watu wanaivipenda hivi vitu kama hivyo ya.
Za kimieyusho fulani hivi. Sema itakuwa noma hata WHOZU wakiamuaga kupiga za kimieyusho noma.
Si mtu mbadi kabisa kwa mambo ya kimeusho.
Ushikaji wenu ulikuwa kwa ajili ya Tunda eh?
Nani WHOZU?
Yeah. Au ilikuwa before?
Sio kwa ajili ya mahusiano.
So kwa ajili ya mahusiano si
Amna ushikaji wa wanaume kwa ajili ya wanawake bana. Si ni ushikaji tu, ni ushikaji tu upo hivyo.
Wa kwenu sasa ulitokea wapi? Yaani ni kwamba baada ya wewe kudate na mlikuwa before ya mahusiano yako?
Kuwa tunakutana kutana tu, tunacheza naye mpira tu, wapi tunacheza mpira.
Au kuona una msaliti mshikaji wako kudate na baby mama wake?
Amna, walikuwa washaachana. Walikuwa washaachana. Sasa kama mtu ashaachana jamani, bado ni mpenzi wake.
Ulikuwa unampenda kweli au tu ni kwamba sasa ngoja nikuonyeshe WHOZU?
Nani?
Asa ukweli tu tuseme.
Amna, mi ukiona paka na expose mtu je niko naye na mahusiano.
Sasa uli expose wangapi? Si mmoja.
Si ndio hivyo, ndio maana mpaka na expose vile je basi kweli nilikuwa nampenda.
Hiyo yenye tulikulazimisha mpaka ukaja kusema.
Amna, mahusiano yalikuwepo kweli. Ni mahusiano kabisa na nilikuwa na hisia na
Hivi mlidumu muda gani?
muda mrefu tu. Tuliamua kupumzika bana. Sasa hivi tumebaki washikaji.
Kwani mahusiano watu mnaamua tu kupumzika?
Hey, mbona inawezekana? Mbona hata Kigoma ipo?
Wewe umefanya huo
Alafu Kigoma ndio ipo sana. Kigoma kweli Kigoma kuna ndoa za mkataba. Yaani unamwambia kabisa wewe nina debe mbili za mahindi tunasaga. Tunapata unga. Ukiisha ndoa imeisha, mnasainishana pale kabisa nitadumu kwenye ndoa.
Acha utani.
Kweli Kigoma hizo ndoa zipo. Nitadumu kwenye ndoa mpaka debe litakapoisha.
We Ndaro we.
Kweli debe likiisha anaenda kwao.
Ndaro.
Anadhani masiala kweli.
Nimuulize mbunge mtarajiwa.
Uuliza mtu yote Kigoma hizo ndoa zipo za mkataba, yani mkataba wa mazao. Kwamba oya Sasa hivi nimevuna. Nina labda
Anaweza nikawa naongezea huo unga. Ukikaribia kuisha naongeza.
kwa hiyo unachokifanya labda debe likiisha la unga, mnakubaliana, oya umelizia tuendelee, sawa poa, tunaongeza mkataba wa debe 2 tena.
Acha utani Ndaro.
Kataa sasa. Ndio
Wewe ndugu yako amewahi olewa au kuoa kwa ndoa hiyo?
amna, naona tuko wengine, mimi ndugu yangu hajawahi kuolewa hivyo, ila hizo ndoa zipo.
Ah.
Kigoma wauni wewe. Kule
Kwa hiyo na wewe ukaendeleza utaratibu wenu. Mkataba wako na Tunda ilikuwa ni nini?
haukuwa mkataba, kwa mahusiano bana. Kwa mahusiano.
Sasa
Kuna vitu tu ambavyo tuliamua tupumzike tu, yani tukaona bana.
sema sasa hivi hata unogi venye hauko na Tunda.
Kwa hiyo nyinyi mnataka niwe na Tunda?
Si ndo unakuwa yani smart nini, mtu anakutake care au haupendi?
Toka hapa.
Haupendi kupendwa?
Sipendi kupendwa mimi.
Au hela nazo zilikuwa zinapendwa pia zinatoka?
Amna, afu hivyo hata sio sababu.
No, you were very smart yani.
Sababu hebu ngoja, yani mimi let's say labda hivi, unajua mtu kama una uwezo wa kupata hata milioni labda sema 8 kwa mwezi, unaweza kaishi na mwanamke yeyote.
Una mdomo.
Mimi nakwambia, of course mimi nikwambie kitu kimoja. Mimi kwa kipato ambacho Mungu amenibless na kipata sasa hivi, nina uwezo wa kudate na mwanamke yeyote hapa Tanzania nikamudu. Hata kama ni mpenda hela. Elewa hivyo.
Emu, angalia kamera ndo uongee hivyo.
Serious, narudia hii kauli.
Angalia kamera eh.
Narudia hii kauli. Kwa kipato ambacho mimi nakipata sasa hivi, Mungu amenibariki, makampuni nafanya nao kazi, labda nani digital zangu leo ninavyopata kwa kipato kadogo, nina uwezo wa kuishi na mwanamke yeyote hapa Tanzania hata kama anapenda hela na nikamu afford. Done.
Kwa nini Dan? Ulihisi nashindwa kuendelea kuongea? Eti Dan.
Yani that is watu wanataka masiara. Of course, wewe mimi nikwambie kitu kimoja. Yani kwanza mimi zamani nilikuwa naonaga mimi nimpe mwanamke hela. We unajua enzi hizo kumbe nigundua ilikuwa ni mindset kwa sababu sijaanza kuzipata hizo hela.
Hapo umetoka Kigoma hapo.
Ushanielewa? Sijaanza kuzipata hizo hela. Lakini unavyokuwa unapata hela, kuna kimuemua tu mwenyewe nakutuma, mbona ngoja. Yaani utatafuta sababu tu umpe hela mwanamke wako ili ufeel kama na mimi yes, huyu yuko hapa kwa sababu yangu, unajua ile.
Sasa hivi hauna hata mtu wa kumhudumia hivyo. Uko single.
Sasa hivi mimi sijui nipo kwenye mahusiano, sijui nipo single, si ni mahusiano, sijui yanahusiana nani. Vitu kama hivyo mimi sieleweki eleweki of course kwa sasa.
Lakini kuna mtu ambaye mnazungumza mawili matatu.
Eleweki tu niwe mwazi.
Lakini kuna ile labda kuna mwanamke wako ambaye hujui kama mko kwenye mahusiano serious, lakini kuna namna ukiwaza jambo, hata ukisikia wimbo wa WHOZU Amol unamuwaza huyo mpenzi wako, au wimbo wa Diamond nani unamuwaza huyo, yani wimbo wowote wa kimapenzi.
Na wapo. Yupo. Ndio wapo. Ui.
Umejichanganya.
Yupo bwana.
Yupo eh? Ni mwigizaji au mtu maarufu?
Loki tu yani mtu wa ibada tu, kumcha Mungu anasali.
Hapa hapa Dar es Salaam. Mahusiano yako sio ya mbali.
Yupo da hapa.
Mashallah, mashallah. Kumbe ndo maana sio kwamba unachukiza sana.
Eh?
Kuna mtu anakutekea. Sio kwamba unachukiza sana. Unajua wanaume walio kwenye mahusiano utawajua tu yani, hata kama aishi na mwanamke. Lakini mwanamke wake anahakikisha kwamba kuna namna tu wewe inabidi uonekane smart. Hongera sana.
Ya kabisa. Asante.
Umri wako pia unatakiwa uwe na mtu. Sasa hivi si inabidi uoe.
Kwa tutaoa
Maana hicho kipato unachosema una afford mwanamke yeyote.
yeyote. Yaani kama ni Muislamu hata wake wanne na afford.
Mashallah, mashallah.
Inawezekana kabisa. Yaani sijui tu yani basi tu, ila ukweli ndio huo.
Ila Tundaro. Hivi Lola mnaonana?
Lola
Mashallah.
Akinimisiga namwambia baba yake wananitafuta, namwambia mleteni. Wanamleta nashinda naye.
Anakupigia video call. Kweli? Amekuzoea sana.
Yeah, no man.
Uliambulia kupata mahusiano mazuri na mtoto.
Mbona kuambulia? Yaani kuambulia ni kama wewe umepoteza, hujatoka bure.
Hujatoka na chochote. Umeambulia.
Amna bana, mimi sijawahi kupoteza chochote kwenye mahusiano yangu yoyote. Yaani kila kitu mimi nimeenjoy.
We bwana, si tunafahamu una mahusiano hilo moja. Kwani mengine tuliyaona wapi?
Hilo uhusiano. Kwa hiyo yani watu wanavyoweka ni tofauti na uhalisia. Yaani mtu
No, unajua kuna video ile mlikuwaga mnacheza hivi. Kuna hicho kipindi wakati huko kwenye mahusiano yako fresh ulikuwa tozi. Kama unakumbuka kuna clip moja. Mimi naipenda sana ile clip. Mmetoka kufunga dili lenu la betting.
Ametoka Steve, akaja TX Dula, akaja MC Mboneke, akaja Savana, yule rais wa First Year.
Ndio.
Afuka. Wenzio wametoka wanacheza ile step off, wewe ukatoka. Yaani kama una habari na kinachoendelea.
Ile si nani, yani ni makubaliano. Yani kabla ya kushuti tukubaliane.
Mlikubaliana.
Wewe utatoka una dance hivi, wewe utatoka una dance hivi, alafu wewe toka kama oa mimi ni mtu serious.
Sina time.
Mimi ni mtu serious, sina huo utoto. Yani kwa hiyo ni kitu ambacho kimetengenezwa.
Tukasema uhusiano lile.
Ni kitu kimetengenezwa, ndio maana hata kwenye comment pale hivi Ndaro hapa amejiona nani? Ndio lengo hilo.
Mimi mwenyewe nilivyoiona nikasema wewe huyu Mnyamwezi.
Kajiona nani kwa mfano? Wenzake anajichetua, yeye anajifanya kama ni mtu serious.
Ifu anafunga suruali yake vizuri eti.
Anajikuta nani? Ndio lengo. Tunge dance wote mngeongea nini?
Hamna, sema Steve anacheza vizuri.
Ana butterfly yake hiyo. Yaani umwambii kitu, yani hata umwekie nyimbo gani anaichapa hiyo.
Anayo hiyo hiyo. Tunataka tukupe naniliu wasaa wa kuomba collab hapa na Mkigoma mwenzako. Sasa utachagua wewe Mkigoma gani?
Mkigoma mwenye, mimi kwa kweli wasanii, si ndio? Wote mimi nawataka kwa kweli.
Okay.
Wote, yani yeyote. Kwa hiyo alafu naniliu kwenye masuala ya muziki niseme tu wasanii wenyewe kwanza mimi wananisupport sana. Wananisupport. Ndio maana mimi wananipa nguvu ya kuendelea kufanya. Mfano kama nilivyotoa ile nimpe nini? Imeenda baadaye nika nishavisahau hata kama nataka nifanye muziki tena. Nikakutana na Mbosso. Mbosso ndo akawa ananiambia, afu unajua wewe kwenye muziki unaua sana. Usije ukaacha hii kitu. Wewe sema nyimbo zako, toa hizo hizo, yani usijifanye msanii serious.
Mieyusho.
Wewe nyimbo zako za miusho, nyimbo za mapiano, watu wana dance, unawarusha watu, vitu kama hivyo, ndio ziwe nyimbo zako. Nimetoka tu, kumbe nitakiwa niendelee, nikaenda nikafanya kitu kingine.
Kumbe wamekubali.
Kwa hiyo ni wasanii wenyewe wananisupport, mfano kama ndugu yangu nani Mario, kuna muda huwa namsikilizisha hadi nyimbo zangu. Nikamwambia ndugu yangu inabidi tuue kitu basi. Mario akaniambia hamna noma, wewe ndugu yangu, kwa unapita home pale, chagua beat tujue tunafanyaje. Ila bado sijawahi kwenda tu pale hivi, ila wako willing kunisupport, unajua yani kwamba
Lakini sasa usifanye ile serious kama ndo mna compete.
ndio maana no, mimi si compete, yani mimi najichetua. Yani mimi ndio maana huwa hata nikifanya vitu vyangu mimi hata ninavyovipromote ni kwa namna tofauti kabisa, sio kimuziki muziki, kwa sababu mimi sio msanii wa muziki. Yeah.
Vitoto vya 2000. Promotion yake nimeona umeenda kwa Juma.
No, Juma Lokole nilikuwa nafanya naye interview. Baada ya kumaliza interview ndo akaniambia afu wewe bana, ngoja sisi tukusupport bana, wewe umetusupport moja kwenye interview yetu, wao sisi tukusupport, tufanye challenge. Ndo nikashoot pale challenge na Masha, nikamaliza nikashoot na Juma, ndo nikaipost ile.
Sema ile ya Juma mwishoni amearudi.
Ajikuta viuno feni.
Kwamba vitoto vya 2000 ndo shughuli zao.
Wanda nani kitoto cha 2000 utajua? Sababu vitoto vya 2000 havina jinsia, kuna vya kike na vya kiume pia.
Juma sio kitoto cha 2000. Juma sasa si mkubwa. Anko wao yule, Anko Juma.
Kumbe basi ukuta ni kitoto cha 1000 nao kwa si ndio?
Lakini amekuwa akikusupport sana Juma.
Yeah, Juma anaga anasupport watu wengi, sio mimi tu, anasupport watu wengi.
Umeikimbia sana. Juma, yani Juma hanaga noma. Hata ukipita kwenye page yake, kwa sababu support ya watu kama wakina Juma ni kukuposti tu pale. Yaani akikupost kwenye page yake tu pale, naona kabisa.
Noma kabisa. Ni mtu ambaye hata nikiwa na show nikimsikia, "Oh Juma vipi poa? Ndugu yangu mimi na jambo langu tunafanyaje?" Ah, nitumie. Anakupostia, hanaga noma. Kwa hiyo ndio maana hata mimi mwenyewe hata alivyoniita kwenye interview yake kwanza nikaenda, lakini bado nimeenda akaniambia ngoja nikusupport nyimbo yako tu. Tufanye challenge.
Ndaro hatuchezi sisi hiyo ngoma yako. Yaani usije ukatengeneza mazingira.
Ya. Nyenda andani viuno hapo.
Yaani manake namuona eti nimeenda kwenye interview akasema pamoja na kuwa umekuja ngoja tukusa. Ndaro hatuchezi ndugu.
Pia nilienda kwa Minali, tulivyomaliza akafanya challenge.
Okay. Okay. Ulienda pale mkafanya challenge. Okay. We don't do that here.
Mtafanya.
We don't.
Mtanengua.
We hapana, tumegoma. But then hongera sana.
Hatari.
Mi napenda ngoma zako. Tunasema za kimieyusho lakini zina ujumbe. Maana kinachofanyika kule ndani ni kwamba watoto wa 2000 nyewe mnajiona noma, mnapanda juu ya meza, madragon na nini, lakini haijakaa sawa.
Anayewalinda ni Mungu tu. Msijione kama sijui nini no, lakini fanya mnavyojua, lakini anayewalinda ni Mungu tu.
Exactly. Ni Mungu. Kwa hiyo mwisho wa siku inabidi mrudi kwake. Yaani hayo mnayoyafanya hayana maana yoyote.
Mrudi kwake. Hayana maana, yote yanapita.
Hivi unatumia pombe?
Hapana.
Unatumia mambo ya shisha si?
Si yani mimi situmiagi chochote.
Una kila sababu ya kuambia hivyo.
Kwa shauri. Yeah.
Kila sababu. Kwa maana huwezi ukashauri kesho tunakukuta na wewe juu ya meza.
Juu ya meza.
Sasa hiyo ni nini?
Jamani.
Wewe ni dragon. Tuite fire.
Watu wanakaa tanuri hivi.
Ai, jamani. Anyways, chochote ambacho unacho kwa ndugu zako.
Mimi cha kuambia tu mashabiki waendelee kunisupport kwenye kazi zangu na project nyingi nafanya, wanisupport kwenye YouTube, kwenye Instagram, TikTok, Facebook, kote huko. Kwa sababu mimi nipo hapa ni kwa sababu yao. Yes, pia niwashukuru kwa mapokezi makubwa ya nyimbo yangu mpya ya Vitoto vya 2000. Ni nyimbo fulani ambayo niseme nimeitoa muda ambao ni sahihi pia, kwa sababu imetoka tu na kitu kimeondoka.
Kimeondoka.
Mimi niwashukuru sana, niwapongeze kwa kuendelea kunisupport. Na Mungu awabariki pia na nyewe waandishi wa habari.
Hatufanyi challenge.
Mnatusupport.
Hatufanyi challenge.
Utashangaa tunamaliza hapa mama mmeanza kufanya challenge. Na asanteni.
Hivi Ally Kamwe Ahmed Ally unayemkubali?
Kwenye
Mwanao kabisa yani.
sema nani, yani mwanangu kabisa, mwanangu ni Ally Kamwe.
Asa wewe unayemkubali yani, huyu mwamba noma huyu kwenye mishemishe zao.
Mi yani wote mimi wananifurahisha kwenye engo mbili tofauti. Ndio maana ni ngumu kuweka sehemu moja kwamba nimchague nani. Ally Kamwe nani, no, ni Ahmed Ally ana maneno vya kuchekesha. Yaani mtu fulani ambaye yani anaongea pumba akiwa serious, yeye anaiforce iwe point.
Ana mieyusho yake. Afu anaileta kwenye po.
Kwa hiyo vitu fulani vilikuwa vinachekesha. Lakini Ally Kamwe ni mtu anayekera. Yaani kwa wote wamekaa kwenye engo mbili tofauti. Wote mimi nawafuatilia na wote mimi nawafuatilia na wote nawakubali sana.
Na zote zinakukosha. Mama Chanja Asma.
Mama Chanja?
Asma.
Mama Chanja Asma. Mimi nitamchagua hata Asma hapo.
Tinda mchagua hata Asma. Baba Levo Mwijaku.
Baba Levo bana. Wewe unamfanyaje Baba Levo na Mwijaku tena?
No, sasa mimi sina kuuliza.
Baba Levo.
Baba Levo. Doto Magari, Baba Levo.
Baba Levo.
Baba Levo nani? H Baba.
Baba Levo, Baba Levo.
Umejifikiria mara mbili mbili.
Baba Levo.
Harmonize, Ibraah.
Harmonize Ibraah. Harmonize.
Ibraah Mbosso.
Ibraah ni mwanangu lakini. Ibraah Mbosso.
Mbosso. Mbosso Marioo.
Mbosso Marioo. Toka.
Mbosso Marioo.
Na wakubali wote.
Hapo hutaki kuharibu.
Na wakubali wote.
Marioo J Melody.
Marioo.
Okay. Marioo Jay Melody, you said Marioo, yeah? Hapa nikugombanisha na nani? Sio ugomvi bana. Marioo WHOZU.
Yeah.
Amjeshi kikofia.
Wote na wakubali.
Yeah. Washikaji zako unataka ulinde ushikaji kwa gharama yoyote ile.
Yes, lengo ni kunichonganisha.
Amna, mimi nakuuliza tu.
Wanangu na wakubali wote.
Hivi nani leo? Ukitoka hapo unaenda kwa kina Mina?
Kwa kina Mina? Minali.
Na Konta.
Mimi nataka kina Minali tena jamani, hamna.
Si mwanao?
Ni mwanangu wewe lakini
Wewe si nimeona post yako unasema wala wazo unavyonisupport hivi ingekuwa vile. Unamtaka shemeji yako wewe?
Kumbe ni shemeji?
Wewe si ndio ulisema kama ana date na Konta?
Si walikanusha na mimi nikaamini sio kweli tena.
Kumbe ulikuwa unasingizia?
Walikanusha, sasa mimi ningeendelea kuamini.
Pamoja na kuwa ulishuhudia ya ukweli ila ukanushaji wao
Walivyokanusha, kuna muda kitu mtu anakanusha mpaka wanaamini basi itakuwa ni uongo.
ni uo.
Kwa hiyo na mimi walivyokanusha nikaamini sio kweli.
Hivi ulisema Saidi Jolly Master?
Kwenye
Saidi Jolly Master. See our game.
yani nichague moja. Sasa wewe naye mbona chagulia wanangu tu, hebu weka na maadui.
Utakoma. Sitaki adui.
Kana maadui. Hapo wote mimi nawakubali.
Wote. Basi ya mwisho najua utaipinga na yenyewe na nini kwa sababu unajidai una akili nyingi. Tunda Lola.
Tunda
Lola.
Lola.
Hilo tunajua utaki product, unataka kile kiwanda.
Lola.
Eti Lola. Tunajua unataka kiwanda eti Lola. Umemwahi Lola? Steve Mweusi Lola.
Steve Mweusi.
Lola akae pembeni.
Tulie kwanza. Atulie kwanza tufanye kazi.
Atulie kwanza na Bandaro, asante sana.
Shukrani sana.
I hope utafikisha ujumbe wako kwa tutaokoa vitoto kadhaa vya 2000.
Yeah, vitoto kidogo tushavikemea, Mungu atasaidia na ataendelea kuvilinda mpaka vitakapobadilika. Mungu anavipenda sana.
Haya, nipe kionjo hicho.
Yeah, yani cha kuwa
Kionjo. Au ndo mpaka studio.
Yani vitoto vya 2000, vitoto vya 2000 vina mabala. Ulevi kwao mbona ni kitu cha kawaida sana.
Ni Mungu wakati ya juu anayevilinda vya 2000.
Vitoto. Vito.
Alafu inaingia verse inakwambia, huyu mtoto kama mzima ni mtoto au mtu mzima, kichuguu kama mlima, bati yake kankuta tamaa sina, eti
Ai.
ata wakaka havitaki vinataka wa baba, eti kupendana pendana hawataki wanataka sasampa.
Inataka wa baba. Mimi nimemsupport. Hiyo ndo challenge yetu by the way. Si tumemaliza.
Okay.
Thank you so much. I'm your girl Sarafina Jerry kwa niaba ya Masato. Oh sorry. NDARO. Na Juma Koba KB Pixel. We out, yo.